Fitness.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Mabibo katika viwanja vya Mabibo hapa Mabibo sokoni. Tumekuja katika tukio zima la face off baina ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Hassan Mwakinyo, bondia wetu mpendwa hapa hapa Tanzania, kuhusiana na pambano lao litakalofanyika siku ya Ijumaa tarehe 14 hivi kesho kutwa. Ebane, ninaposema face off, yani maana yake kwamba wanakutanishwa hawa watu uso kwa uso. Vile vile kuna mechi nyingine za utangulizi ambazo ni kali sana za mabondia wetu hapa hapa Tanzania, na wenyewe vile vile watakutana na wapinzani wao katika tukio zima ila face off, yani uso kwa uso, wewe na mpinzani wako kwa ajili ya siku ya kazi Ijumaa. Hatupoi.
Ifuatayo music.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha salama tena leo. Kwa mapenzi yake tumesurvive siku ya leo, lakini pia ningependa kuwaarifu wa Tanzania, bondia ambaye anacheza na Hassan Mwakinyo, Tshibangu Kayembe, amewasili nchini Tanzania. Jana tulimpokea pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam majira ya saa 6 hivi usiku, na amepumzika vya kutosha na tutakuwa naye kwenye face off leo. Maandalizi kwa zaidi ya asilimia 75 mpaka 95 yamekamilika. Tunachosubiri ni mpambano. Leo tunafanya face off. Wananchi wa Manzese na viunga vyake, Mabibo na maeneo ya jirani watawashuhudia mabondia wanaocheza kesho Ijumaa live hapa hapa uwanja wa Las Vegas Mabibo. Lakini pia kesho tunafanya weigh in pale ukumbi wa Mlimani City, tukiendelea kujiandaa kwa ajili ya kuja kuona mapinduzi ya uendeshaji wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania siku ya tarehe 14 Ijumaa kuanzia saa 9 alasiri pale Mlimani City, ambapo mkanda wa WBF Intercontinental Super Lightweight kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo utashindaniwa, na tunaomba Mwenyezi Mungu kwa rehema na neema zake mkanda huo ubaki Tanzania.
Na pambano hili la kuwania ubingwa wa WBF Intercontinental labda pengine lina umuhimu gani kwa Hassan Mwakinyo?
Kwa takriban miaka 3 hivi na nusu labda, Hassan Mwakinyo amecheza mapambano mengi mazuri na mengine ndio yamemtambulisha zaidi duniani, kama alivyocheza na Sam Eggington. Bahati mbaya hakuchezea title. Kwa hiyo kwa fight hii ya title kwanza inampa hadhi ya kuwa ni bondia mwenye mkanda atakaposhinda, lakini pia inamuongezea nafasi zake za viwango vile vile. Kwa hiyo pambano hili ni muhimu sana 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 kwa Mwakinyo na kwa Watanzania. Wito wangu ni kuwaomba Watanzania, kuna tiketi mpaka za shilingi 10,000. Ngumi zinafanyika Mlimani City, prestigious ya venue ambayo nafikiri kwetu sisi ni mapinduzi makubwa sana ngumi kufanyika pale, na tuwashukuru sana Peak Time Media kwa kuamua kuleta mapinduzi haya ya kufanya ngumi Mlimani City.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Anaitwa Tshibangu Kayembe ambaye atapanda siku hiyo tarehe 14 katika viwanja vya Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, na bondia wa Tanzania Hassani Mwakinyo katika kugombania mkanda wa dunia kati ya Mtanzania na DRC Congo. Tshibangu Kayembe nipo naye hapa mawe.
Yeah, my name is Toya. I am the coach of Tshibangu Kayembe. Yeah, Tshibangu is here. We are here to make you guys happy on Friday. Be ready for everything. Yeah, thank you. Okay. Rusani.
Ba nayo kobunda contre Mwakinyo. Nitamumuwe, nitamupike, nitamupike.
Jamani, huyo ni Tshibangu Kayembe anasema kwamba atamuua. Nitamuua. Anasema atamuua. Kwa hiyo jamani, tuandae jeneza la Hassani Mwakinyo. Leo mabibi na mabwana, Hassani! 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 Mwakinyo!
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefika salama japo tulichelewa jana, lakini pia tunashukuru Azam kwa fursa waliotupa ambayo inafanya tunaona mabondia wapi tunaelekea baada ya miaka 5 inayokuja kutoka leo. Lakini pia tunashukuru kwa support yenu kubwa, kuacha shughuli zenu kuja kutusupport. Mimi sina mengi ya kusema, lakini Mkongo atayarisha kesho kutwa, nimejiandaa vizuri. Asante sana. Anasema Mkongo asante sana. Okay, naomba hapa mbele. Ya ngumi wapenzi ya mawe, hili ndio pambano kubwa kabisa la ubingwa wa dunia ambalo litafanyika tarehe 14 katika viwanja Tanzania, kati ya bondia Mtanzania Hassani Mwakinyo na bondia Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo. Mawe wa Tanzania, wapenzi wa ngumi, wapenzi wa mawe, wapenzi wa vitasa, tuje kwa wingi tuangalie haya masumbwi kama kawaida. Mawe, mawe, kazi kazi. Asanteni sana, asanteni sana. Okay.
Mashabiki wa ngumi mpo? Mwakinyo kulia kwangu ni Tshibangu. Pambano lipo, tumewaona, mjitokeze kwa wingi, usalama upo na burudani ya mchezo wa ngumi za kulipwa itakuwepo. Tshibangu, karibu Tanzania. Mwakinyo hapa nyumbani kwako, karibuni sana, asanteni.
Okay, hapo sasa tuko pale chini kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine.
Hassan, maandalizi yamekuwa makubwa, tumeongea mengi sana, umefanya interview nyingi sana kuhusiana na maandalizi yako na ukua na zile safari za kuja na kurudi Dar es Salaam. Umekaa Tanga mpaka siku ambayo sasa tunahesabu kuelekea kwenye pambano. Maandalizi yako yako vipi? Watanzania wategemee kipi katika pambano lako la tarehe 14?
Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefika salama japo tuliingia kuchelewa. Lakini pia nimshukuru promoter Mwezoa kwa kufanya Mwakinyo leo kuwa hai mpaka katika mikono ya Azam. Lakini pia tuwashukuru Azam kwa support kubwa sana ambayo wanaionyesha. Binafsi kama mwanamichezo nayeshika bendera ya Tanzania, naguswa na kitendo cha kwamba kuna wachezaji wa mpira wanapata tuzo wakati maboksa sisi hatupati tuzo, wakati tunafanya vitu vikubwa na vyote ni kwa niaba ya taifa. Kwa hiyo naamini kwa mchango unaofanya Azam mkubwa kwetu unatupelekea sisi baadaye kutengeneza mabingwa na kufanya mabondia wasio na tamaa ya kuuza fight nje. Hii itafanya wakaze kwa kuona kwamba hata wakishinda nje ya nchi wanathaminika wakiwa nyumbani. Maandalizi kwa upande wangu yamekaa vizuri sana, ni watoe wasiwasi washabiki wangu, lakini pia kwa Tshibangu Kayembe hili ndio pambano la kwanza kupigwa knockout mbaya. Yeah.
Na mapokezi uliyoyapata hapa umeyategemea? Upendo ulioonyeshwa hapa kwako wewe umekupa changamoto gani?
Mimi naamini na Watanzania wananipenda sana, mara zote nikikaa nalifahamu hilo. Matukio tu yanatofautiana katika namna ya upokeaji na namna nyingine wanavyofanya, lakini naamini Watanzania wananikubali sana na wapo kwa ajili ya support, kunipa support mimi na maboksa wengine chipukizi katika hili. Lakini pia nimefurahi kwa ulingo mmoja na Selemani Kidunda, ambapo kwa muda mrefu walikuwa wanalilia sana nafasi ya kucheza Amateur Pro, wamepata nafasi hiyo na mimi nitakuwa nimeitumia vizuri na yeye siku yake. Yote kwa yote tunaomba support kubwa sana, ambapo washabiki waje wawekeze nguvu, wawape moyo Azam, wasiache kutushika mkono ili kuweza kunyanyua vipaji vingine siku zijazo.
Safi sana. Udhaifa, wewe ni manager wa Hassan Mwakinyo. Maandalizi yote yamekamilika, bondia yuko vizuri, mchuzi umeingia sawa sawa, kila kitu, hamna stress kabla ya pambano.
Stress ndogo ndogo zipo, ni kawaida kuwa na stress kwa sababu ni hali ya kwenda sehemu ambayo hatujui tunakwenda kunakuwaje, lakini inshallah kwa rehema zake Allah tutapita vizuri na tutapita salama.
Na watazamaji wa Azam TV, Hassan Mwakinyo akiwa na meneja yake Udhaifa hapa wamekamilisha kwamba wako Dar es Salaam, watakapokuwa ni siri yao. Tarehe 14 usikose ndani ya Mlimani City kuonyesha mambo yao. Lakini namuona mshikaji wako kaja. Hey, papa Ndenge ni. Malambo. Niambie. Kanda Kabongo. Ukuye Kanda and trainer, yeah?
Yeah,
How are you?
I'm okay, fine, thank
So we're proceeding for the fight on 14th, okay?
you. Yeah.
Is your boxer ready for the fight?
We're more than ready. If we was not ready, we can't come here.
Uh-huh.
You know, when I left my place to come here because we are ready.
Okay.
You know, so we are ready for 14.
You're ready for it?
Even if from now, if you have a ring here, we can start it.
Really?
I'm telling you, he's ready the way he's like this.
That's a good kick. Anasema wako tayari, ndio maana wamekuja.
Yes.
Wasingekuwa tayari, wasingekuwepo hapa kwa siku ya leo. But so far, what do you know about Hassan Mwakinyo and how do you prepare, I mean, your boxer to fight against Hassan?
Okay, I know Hassan Mwakinyo. When I watch, I was hearing about him, you know, before, and then when I focused to watch him, his video, whatever, you know, he's good boxer, but he can't finish. He can't take punch. Can't take punch. He want to give hard punch, but he can't take punch. You know, no stamina here. He's a trainer. That's what I'm talking about.
Haya, anamjua vizuri Hassan Mwakinyo kwamba ni bondia mzuri lakini ana panchi na hawezi kuwa na stamina ya ndani kwenye tumbo lake. Kwa hiyo hiko anakijua. So coming over to you, I know you have your fellow Congolese who speaks Swahili.
I'm a Congolese.
Yeah, your fellow Congolese. Your fellow Congolese.
Oh, you can speak in Swahili.
Yeah.
Tell him speak in Swahili so that can
Kanda Kabongo.
Ndio.
Kanda Kabongo. So I want him to na kuuliza maswali, umuulize Kikongo ajibu, utranslate ili kwa tusikie kutoka kwake.
Ndio. Poa.
Muda mrefu anaonekana kwamba amekuwa nje ya ulingo na anakuja kupambana na bondia ambaye amekuwa na mapambano mengi kwa hivi karibuni. Anaweza akahimili vishindo vya bondia ambaye amekuwa kwenye ulingo yeye akiwa nje ya ulingo kwa muda.
Ça fait un bon temps au Matina Ring te. Ça fait plus d'une année au Matina Ring te.
No.
Na troisième mois. Na utobunda na troisième mois na kanya.
Yeah, ametoka kucheza mwezi wa tatu.
Fighting in March.
Kwa hiyo bado yupo na mchezo miguuni. Amecheza pambano lake la mwisho mwezi wa tatu ya mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo
Amemwangalia Mwakinyo vizuri, ameangalia kila kitu ambacho kiko kwa Mwakinyo. Anawaahidi nini wa Kongo na pambano hili litakuwa linarushwa moja kwa moja na Azam TV all over South Africa, Congo na kwingineko duniani.
otali Mwakinyo, otali ndenge azobunda, ozoyebisa bakongole nyonso nini na bafani nyonso ya boxe awa na Tanzania?
Natali ndenge azobunda, nazomona pe eloko te. Na obeta ye.
Aza deja obetama ndenge aza wana, na obeta ye.
Nimemtizama Mwakinyo, ni bondia wa kawaida, nitamkabili na nahakikisha nashinda hili pambano kirahisi.
Kayembe, fasi ya Kalumbalesa. Eh? Nakwenda kuuliza hivi. Amekuja na fans kutoka fasi ya Kalumbalesa.
Uye na bafan ku uti na bafan Congo uye na bango ti awa to ndenge nini?
Bakongole baza awa, baza ebele, bakoya na komba.
In boxing, you get defend whatever you
Yaani jumuiya ya Wakongo wako wengi hapa Tanzania na watakuja kwa wingi sana kumpa support.
Naam,
Ni kumamake Mwakinyo. Asante kumamake. Asante kabisa kumamake kabisa. Kabisa. Nimekupa kwa mkabidhi mshikaji. Yes. Si hapa Tanzania amani. Anajua kazi yake anafanya ni nini yani. Tanzania.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, naona tukio zima la face off ndio limemalizika namna hii kimtindo ya mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi wamefurahi sana na kwa hali ya juu wameonyesha mahaba. Yaani ushasikia kitu kinaitwa mahaba, wameonyesha mahaba ya hali ya juu kwa bondia wao wa Tanzania mpendwa Hassan Mwakinyo. Bana, wameonyesha mahaba si ya mchezo. Wameamua kusukuma gari kabisa. Yaani Mwakinyo sasa hivi ameondoka kwenda nyumbani bila kuendesha gari. Gari linasukumwa, gari limeoshwa hapa hapa uwanjani. Bane, hayo yanaitwa mahaba. Jinsi gani wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi wanavyowapenda mabondia wao wa Tanzania. Hivi ndio inavyotakiwa namna hii, kazi kazi. Bane, usikose tarehe 14 Mlimani City. Pale pale Mlimani City, sio mbali, hapo hapa Dar es Salaam. Usisubiri kuhadisiwa, yani mimi ninakushauri wewe mwenyewe tu. Njoo, viingilio ni vya kawaida sana. Njoo uone moja kwa moja live Mwakinyo akifanya maajabu pamoja na mabondia wengine wa hapa Tanzania. Mabondia wetu wengi tu watakuwa wanacheza mechi za utangulizi, miongoni mwao wakina Baina Mazola, umeona Aidal Michanjo, wakina Juma Ramadhan Choki, Emmanuel Mwakyembe na mechi nyingine kibao kali tu, Selman Kidunda, Shaban Kaoneke, yani kazi kazi, hatupoi, yani siku hiyo tunakesha. UKC TV kama kawaida. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.